Tumsikilize referee.
Mimi ndo refa. Kwa nikisema stop, maana yake stop. Sawa? Boxing tunacheza boxing. Usimpige mtu under belt, sawa? Atusalimiane, shake hands.
Seconds out of the ring.
Namna yake Allen Kabungo dhidi ya Juma Kaizer.
Box.
Kwambie tu kwamba wewe mwenye bukta kama ya kung'ang'aa hivi, huyo ndo Allen Kabungo, lakini huyo mwenye bukta yake nyeupe kote, huyo ndio Juma Kaizer, ikiwa ni raundi ya kwanza hiyo ambayo imeanza moja kwa moja ikiwa
Yes, na kwa mujibu wa takwimu zao mabondia wote wawili wanaonekana kuwa ni knockout artist. Ukiangalia Allen Kabungo katika mapambano 7 aliyoshinda, 6 kwa KO, wakati Juma Nasoro Kaizer katika fights 5 alizoshinda zote kashinda kwa KO. Kwa hiyo ni fight ambayo inahusisha two knockout artist.
Na kwa tafsiri hiyo, kwa takwimu hizo ambazo Aidan anazileta, anasema lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likatokea kwa hizo takwimu ambazo Aidan anazieleza hapa. Na kwa namna hiyo unaona mabondia wote itakuwa wamesomana kwenye rekodi zile za box record na kugundua kwamba hapa napambana mtu gani, sisi wote ni hatari, sisi wote ni wataalamu wa KO. Mbwembwe zimeanza mapema, endelea kukimbia zaidi na kuangalia namna gani ya kuanza. Juma Kaizer huyo ambaye ya kiduku cha rasta hivi, huku akipambana Allen Kabungo. Allen akitumia jabu yake ya kushoto kiasi kikubwa. Oh, Juma Kaizer kanifurahisha sana, nimependa movement ya Juma Kaizer, anatupa baada ya hapo akirushiwa anakwepa, anapeleka, na head movement yake ameweza kuionyesha mapema, kama akifanya hivi mpaka mwisho. Oh, hili ni pambano zuri Aidan.
Yes, na unajua Allen Kabungo ni mmoja kati ya mabondia ambao wana matumizi makubwa sana ya akili. Ukiangalia imekuwa ni ngumu kumwona akirusha ngumi ovyo ovyo, huwa timing yake, lakini pia amekuwa ni accurate sana kwenye punching zake.
Yes.
Lakini ni moja kati ya mabondia ambao wana upper body mobility nzuri sana, uwezo wake wa ku slip punches, ku dodge punches, kuwa na zile head movements ambazo zinamfanya apishe ngumi za mpinzani ni moja kati ya vitu ambavyo Allen Kabungo yuko navyo, na so far ameweza kuona namna ambavyo amekuwa bora sana kwenye kuslip na kudodge punches za Juma Laizer.
Haya, moja kati ya pambano zuri ambalo naendelea kulishuhudia, Allen Kabungo dhidi ya Juma Kaizer. Juma Kaizer huyo ambaye ana bukta yake nyeupe, ambaye ameonyesha mara kadhaa mbwembwe zile ambazo tumekuwa tukishuhudia kutoka kwa mabondia pia wengine wengine, lakini kwa upande wa Allen Kabungo ni huyo bukta yake inakuwa mstari wa kung'ang'aa hivi kwa urahisi huo unaweza ukawa tofautisha, lakini amekuwa ni mzuri na yeye akimjaribu, akiendelea kutupa punch, akipiga uppercut moja na anatafuta uppercut nyingine, imeingia uppercut.
Mwisho wa round ya kwanza.
Oh, round ya kwanza ambayo imekamilika kwa dakika hizi za mwishoni, ni kipi ambacho kimetokea?
Yes, ni pambano la
Nafikiri nyingi zimekuwa landed either kwenye tumbo na baadhi ya ngumi zilikuwa landed kwenye kichwa.
Hii hapa
So kama hii round ingekuwa inaendelea, basi ilikuwa ni fursa ya Allen Kabungo kujaribu kufanya finishing, kwa sababu tayari alimwekea mtego kwenye kamba na Juma Laizer akakubali ule mtego.
ni raundi ya pili, inawezekana ukashuhudia mchezo ukabadilika, lakini nikwambie mabondia wote hao wawili ni wakali kweli kweli kutokana na rekodi ambazo wanazo.
Box.
Kiangalia hapo kama ilivyo kawaida, Allen Kabungo akitumia jabu yake, lakini vile vile gadi yake ikiwa juu kwa muda mwingi.
Toa hili. Shusha chini.
Haya, oh, Juma Kaizer na yeye pia anaendelea, lakini Allen Kabungo anamwambia wewe unanijua mimi natokea kule Sumbawanga, kwa hiyo subiri tuonyeshane kazi.
Shusha chini. Stop. Stop.
Haya, mwamuzi anasema kwamba subirini kwanza, wewe nenda kwenye upande wa neutral corner zile, tulia kwanza.
Wewe nenda kule. Shusha hili. Shusha kwa huko.
Si pengine kuna jambo ambalo alikuwa halijakaa.
Box.
Aha, haya, ruhusu pambano liendelee. Na nikimwangalia pia Juma Kaizer anatumia jabu yake, lakini amekuwa ni mjanja pia kwenye footwork yake, akijaribu kuweka zile dance za boxing kwenda kushoto kulia, lakini Allen Kabungo hatoki kwenye eneo lake.
Stop, stop.
Yes, mouth guard imetoka, mwamuzi ka stop fight hadi mouth guard irudi mdomoni, kwa sababu ni dhambi kubwa na ni kosa kubwa kwa mwamuzi kuruhusu fight iendelee wakati bondia mmoja akiwa hana mouth guard mdomoni, kwa sababu inahatarisha afya yake.
Mouth guard.
So maamuzi sahihi kabisa ya mwamuzi kwenye hii fight.
Haya, ndio umakini huu ambao unahitajika. Umakini ambao mwamuzi akiona jambo halijakaa sawa sawa, basi kwa uharaka zaidi. Na hapa bondia wote wanaendelea. Kweli ukiangalia ni moja kati ya pambano zuri, moja kati ya pambano ambalo ni zuri kwa kulitazama, ni zuri pia kwa kusimulia baada ya mchezo huu, na ni zuri pia kwa wewe hapo kuchukua peni na karatasi kuweka rekodi kwamba Allen Kabungo pamoja na Juma Kaizer ni miongoni mwa mabondia wazuri kuwashuhudia. Fight nzuri. Haya, Juma Kaizer na yeye akitupa, lakini oh, amemwachia sura Allen Kabungo ambaye na yeye Allen amekuwa kwa kiasi kikubwa amemvizia tena kumwoa kwenye kona na anahitaji kuendelea kumtupia makonde, na Juma Kaizer yeye amekuwa hana la kufanya, lakini anarudisha sasa. Mwambie hapana, sio muda huu brother, njoo tupigane. Haya, Allen Kabungo huyo mwenye bukta ya kung'aa akionyesha umakini mkubwa wa kumtazama mpinzani wake, akionyesha umakini mkubwa wa kutumia nafasi pale ambapo mpinzani wake anakuwa amekosea au kosa moja, anamwadhibu kwelikweli. Angalia, na anaitafuta uppercut, anamwambia hizo mimi hazinitishi, zinanigusagusa tu, anatikisa kichwa Juma Kaizer. Pengine mfaume nini hasa ambacho umekiona mpaka sasa?
Na mimi nilichokiona kwa Allen, amekuwa ni bondia ambaye anayechambua sana hapa kati, anapiga bodi, anapiga mbavu, lakini pia nimpongeze Juma na uvumilivu.
Oh, Allen Kabango,
Yeah. Safi, mchezo mzuri sana.
raundi ya pili kuna tukio ambalo amelifanya Juma Kaizer baada ya Allen Kabungo kuja na kumtupia makonde distance kwanza ili asiendelee kushambuliwa.
Yep. Na ndio hiyo akili tunasema kwenye boxing, kwa sababu tayari amegundua mpinzani wake Allen Kabungo ni hatari sana mara zote ambazo amekuwa akiingia ndani. So kitu pekee ambacho anaweza akafanya ni kumuga mbali, lakini kosa kubwa ambalo nimeona falling nzuri sana Allen Kabungo ambaye imekuwa ikimwekea mitego Juma Leza, lakini bado Juma Leza ni lazima ahakikishe ana move kutoka nje, asi move kwenda ndani, kwa sababu ni hatari sana kwake, kwa sababu atakutana na silaha kubwa ya Allen Kabungo ambayo ni right hand yake.
Haya, raundi ya tatu hii ikiwa bado anaenda kwenye kona, na hii ni maeneo ambayo Allen Kabungo amekuwa akitumia vizuri sana, na namuona kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kama ametrain kwenye uppercut. Wote wawili wanajaribu kuzitumia, lakini kimuona Allen Kabungo ni kwa kiasi kikubwa yeye ndo amekuwa akionyesha.
Yaani ni kwamba yuko na tahadhari, anapiga body punch hapa kati, lakini kwamba yupo na tahadhari, anapiga left huku tunaona, na pia vile Juma Kaizer awe na tahadhari kwa sababu body punch ni ngumi ambayo muda wote saa yote unaweza ukahisi hata ambapo zimevunjika au maini amekaa pembeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye Allen Kabungo anapiga sana body punch na ndio anavyotakiwa bondia. Ukimwona mtu kichwa chake kigumu, piga tumbo.
Yes, jab, body punch, uppercut.
Unaona anapopiga body punch, yeah. Yeah, amekubali.
Umwachia nini kinatokea? Juma Kaizer nini tena? Ni kama amemwachia kuwa amegeuka kuwa punching bag au ni kitu gani ambacho anakifanya?
Amekubali. Amekubali. Amekubali.
Angalia.
Umeona tumbo amekubali.
Oh.
Hapo anajifariji.
Oh, oh. Ni kama alimvuta hivi Aidan.
Of course moja kati ya weakness ambayo nimeona kwa Juma Leza ni bondia ambaye amekuwa anakubali sana mitego ya Allen Kabungo. Akiweka kwenye kona,
Bwana.
Oh.
akiweka kwenye kamba, amekuwa mgumu kupivot na kutoka kwa haraka. So imekuwa ikimpa advantage Allen Kabungo kuweza kupata nafasi ya kuland punches.
Haya, Juma Kaizer ni kama ameingia kwenye mtego, lakini bado anaonyesha ana uwezo wa kurusha makonde. Oh. Allen Kabungo pia. Oh. Juma Kaizer na Allen ni kama asije akaingia kwenye mtego wa Juma Kaizer ambaye ni kama anamwachia hivi.
Sahi, right uppercut.
Oh, uppercut imekubali ile. Allen Kabungo amecheza na kidevu cha Juma Kaizer, na ukimwangalia ni kama ameongeza tena.
Bwana.
Ukimwangalia Juma Kaizer ni kama huyu ni bondia mgumu kwenye kidevu, maana ilifika ile. Wanasema kidevu huwa akidanganyi, lakini ukiangalia kavumilia.
Mimi nafikiri Allen Kabungo aendelee kupiga body punch. Naona ile ilikuwa inamnyima hata uhuru wa kucheza, lakini akiendelea kupiga juu inaonekana kwamba kidevu chake pia kipo vizuri. Juma Kaizer.
Mbona kama Allen anamuita na nini?
Anamwita aendelee kumpiga au afanyaje au wapigane.
Yaani kwamba wewe njoo tu, mimi niko vizuri.
Moja kati ya pambano ambalo Allen Kabungo dhidi ya Juma Kaizer naendelea kuwa zuri. Oh, hapo kati nyingine nazishuhudia uppercut nyingi sana ambazo
Right uppercut.
Stop, stop.
zinatokea.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Aidan raundi ya tatu imekamilika, lakini moja kati ya pambano ambalo pengine tumeshuhudia uppercut nyingi zaidi kuliko mapambano mengine.
Yeah. Sahihi kabisa. Kabisa hapo alafu anapiga ambakati, alafu yupo makini, yupo na tahadhari kwamba natoa mkono, kidevu changu kipo na tahadhari.
Tena inatoka kwa Allen Kabungo.
Kwa hiyo ni bondia ambaye anaonyesha art nzuri ya boxing, na pia nimpongeze Juma Kaizer, ana uvumilivu. Kapigwa body punch nyingi lakini bado yupo. Kapigwa juu bado yupo. Kwa hiyo anastahili pongezi.
Kitu pekee ambacho kimemfanya Juma Leza aendelee kuwa sehemu ya mchezo mpaka sasa hivi ni uvumilivu wake, lakini ameruhusu ngumi nyingi sana.
Yes, vitasa vinasikika, lakini ukishuhudia moja kwa moja kupitia Azam Sports 3 hapa hapa. Mzee, sisi Azam TV tunakwambia burudani kwa wote. Jabu imeingia huku body punch pia ikisindikizwa na Allen Kabungo. Piga body punch nyingine hapo kati ile kataa, na anaitafuta sana, pengine labda kama tulivyosema kwamba hawa wote ni mabingwa wa KO, labda ndio kitu ambacho anakitafuta Allen Kabungo. Mfaume.
Yani kwa kuangalia kwamba unaona kabisa kwamba Allen Kabungo ameutawala mchezo, anapiga anavyotaka, anapiga mbavu, anapiga tumbo, anapiga juu, lakini pia vile vile nimpongeze Juma Kaizer, anaonyesha uvumilivu na pia vile sio tu kupokea ngumi muda mwingi, na yeye huwa anajibu mashambulizi. Akicheza hivi mchezo utakuwa mzuri kwake, lakini asicheze ile kutaka kubishana.
Haya, kaanza kama alivyoanza kwenye round za mwanzo vile, kumkimbia pia, na pengine inaweza ikawa mbinu nzuri kwake Aidan.
Ya, kwa sababu tayari Allen Kabungo ameonekana kuwa ni hatari zaidi kuchezea ndani.
Yeah.
So kitu pekee ambacho Juma Leza anaweza akafanya kwa sasa ni kumfanya Allen Kabungo muda mwingi awe mbali
Safi. Safi yote.
Oh!
zaidi, asiwe anaingia sana ndani.
Safi.
Bwana huyu Juma Kaizer inabidi oh!
Akikaa hivi anakubali ngumi nyingi sana, bora atembee.
Oh!
Safi wote wawili.
Kakutana jab nyingine.
Safi, safi, safi. Amejibu ngumi nzuri sana.
Juma Kaizer itakuwa ni miongoni mwa mabondia pia ambao ni wagumu, wabishi.
Sana. Kama Bibu Pengo.
Yule mtu ana kidevu kigumu hatari sana.
Yule ise Pengo
Sijaona. Pengo ni moja kati ya mabondia ambao wana videvu vigumu kweli kweli kibongo bongo.
Safi.
yule, unasema kwamba Pengo ni mabondia ambao wana ganzi mwilini.
Safi.
Mouth guard pia imetoka, lakini Juma Kaizer pia ameonyesha
Safi sana. Ameonyesha uhai, ameonyesha uhai wa hali ya juu Juma Kaizer. Kampiga mpakati mpaka kamshikiti imeanguka.
okay. Ukiangalia punch ambao Juma Kaizer anaonyesha kwamba ana punch nzito endapo zikifika,
Yaani kama raundi ya 4 ataendelea kucheza hivi hivi. Yaani ajiamini, asiwe na hofu, ashambulie, mchezo utakuwa mgumu sana kwa Allen Kabungo.
kwa sababu kwa punch ambazo Allen Kabungo amezitupa na zilikuwa zinafika, endapo ingekuwa na punch nzito pia pengine zingemletea madhara Juma Kaizer, lakini sio hivyo.
Ya.
Ila Juma Kaizer kwa uchache huo huo inaonyesha kwa kiasi gani kwamba ana athari.
Kabisa. Ya, yani raundi hii ameonyesha utofauti wa hali ya juu Juma Kaizer. Nadhani hata unaona kaonyesha mfumo tofauti kabisa. Anapisha, anatembea, anamdharau mpinzani wake. Kwa hiyo ni mchezo mzuri anauonyesha. Ndio maana hata nani Allen Kabungo apate na target za kumpiga mpinzani wake. Kwa hiyo wote ni mabondia wazuri.
Hadi anamuona Allen ni kama ametumia energy kubwa sana kwenye round zilizopita, kwa sababu alikuwa anaona kwamba mchezo una muda, anataka kuumaliza mapema.
Yeah. Kumbe bondia sugu.
Haya, round ya 4.
Ingawa kuna kitu Juma anafanya, anainama sana, which is very dangerous kwake kwa sababu inamexpose yeye kwa uppercuts, na Allen Kabungo anaonekana kuwa ni bondia mzuri sana kwa uppercuts, so akiendelea kuinama hivi ni hatari sana kwake yeye.
Juma Kaizer anifurahisha kwa burudani zake zile njonjo ambazo anaziweka kwenye mchezo.
Yeah.
Nipo nina full energy ya kutosha, na angalia hiyo. Cheza na body punch kadhaa, lakini namuona Aidan, namuona kwangu mimi, namuona Allen anatafuta zaidi pengine KO, kwa sababu anakitafuta sana kidevu cha Juma.
Kunazo kuwa na uvumilivu.
Nampenda Juma Kaizer, ana enjoy mchezo, anacheza kidogo lakini akikaa ukimuona kama tunavyosema, tunamsifia hapo kutokana na ugumu alionao.
Nini ile Aida unaweza kaita?
Ilikuwa ni
Alikosa tu balance ya kwenye miguu.
Okay.
Ya.
Haya. Ikiwa ni raundi ya tano hii, ikiwa inasalia na raundi moja, nini hasa ambacho kinaenda kutokea? Mpaka raundi ya nne ilikuwa inakamilika pale, inaonekana kabisa kwamba Juma Kaizer alikuwa tayari amekwisha rejea kwenye mchezo. Je, sasa hizi nini ambacho atakifanya? Ataendelea ku maintain kile ambacho alimalizia kwenye raundi ya nne ama kitu gani ambacho anafanya? Ni kama amebadili mchezo hivi, anacheza na saikolojia ya Allen Kabungo.
Ya, yani ndio maana hata mchezo kwa Allen Kabungo umekuwa mgumu tofauti na raundi ya tatu, ya pili.
Yes, ni mind games.
Hii raundi ya nne na ya tano anaonyesha kabisa mabadiliko ya hali ya juu, na ndio maana hata Juma Kaizer hakai kwenye target za Allen Kabungo.
Yes.
Yes, Aidan alikuwa anasema
Ni mind games, ni mind games.
Achia. Stop.
Anajaribu kumnyong'onyesha mpinzani wake kwamba unanipiga lakini bado ngumi zako hazinisumbui.
Box.
Sio?
na hii
So sometimes huwa inafanya kazi kwenye boxing.
inaweza ikampa pressure bondia ambaye anaamini kwamba anarusha makonde mengi zaidi na afanye kazi yoyote ile.
Kama hauna mental toughness kubwa, ni rahisi kutoka mchezoni. So ita depend na mental toughness ya Allen Kabungo.
Haya, nakumbuka Aidan aliniambia kwamba Allen Kabungo ni moja kati ya bondia ambaye ana matumizi mazuri sana ya akili anapopambana, lakini Juma Kaizer pia pengine amemsoma vizuri mpinzani wake. Juma Kaizer amemsoma vizuri sana Allen Kabungo, namna ambavyo anacheza sasa hizi haogopi, pamoja na kwamba umenipiga ni wakati wangu na mimi wa kukusanya alama ambazo pengine nilizipoteza wakati nikiwa sijakusoma vizuri, na anatupa moja, na naona hapa Allen kama anashambulia zaidi, kurudi kwenye mchezo kidogo.
Safi.
Na ukiangalia kuna kosa ambalo Juma Leza analirudia rudia sana. Ukiangalia kidevu chake kipo wazi muda mwingi. Unajua kwenye boxing huwa tunafundishwa mfaume principle moja, chin down, eyes up, kidevu chini, macho juu. Lakini ukiangalia Juma Leza muda mwingi kidevu chake kiko juu, kiko wazi, so ni hatari sana kwake yeye kwa uppercuts.
Oh. Straight punch ambayo imeipiga Juma Kaizer, moja kati ya nzuri sana.
Afunike kidevu chake, afunike kidevu.
Combination nzuri sana.
Oh!
Karudia tena combination.
Juma Kaizer ni kama ameamua, tunaambiwa kwamba liwalo na liwe, mimi nitapigana tu, sitaogopa.
Safi.
Aiden anasema kwamba sawa, macho yawe juu, kidevu chini, mimi siogopi hilo.
No, macho juu, kidevu chini.
Naam, nimesema hivyo, nimesema macho juu, kidevu chini, ndio.
Eyes up, chin down. Eyes up, chin down. Yes. Eyes up, chin down. Yes, hiyo ni principle muhimu kwenye boxing.
Lakini yeye hilo halitambui, anakuambia njoo tupigane tuone itakuwaje.
Yeah.
Lakini ni moja kati ya jambo muhimu zaidi kwa boxer unapofundishwa.
Mwisho wa raundi ya tano.
Ni raundi ya tano, raundi kubwa, anashtua pale kwa mtindo maarufu zaidi ambao nchini Tanzania kwa yes.
Sita kona kijani
Na ukiangalia kama hivyo punch zinafika, lakini kwa kiasi kikubwa huyu ni bondia mvumilivu.
Juma Kaizer akiwa zake kumbuka
Ni kabisa kabisa, ujue tunaona burudani nyingi na tunapata kuona maboksa kama hivi wanapata vitu kutoka kwa baadhi ya wachekeshaji kama wakina Joti, wakina
Sweet science, sweet science, science term.
Unajaribu kuitafutia jina zuri zuri usionekane kwamba ukienda kuingia huko bwana, hii kwamba bwana ngumi inauma. Haya, raundi ya sita na ya mwisho, nini hasa ambacho kinatokea? Je, ni Allen Kabungo ama Juma Kaizer? Ni swala ambalo tunasubiri kwa pamoja tuone mchezo mzuri tunaoshuhudia, mchezo ambao vijana wanaonyeshana kazi. Anataka kuianzia ngumi wapi ile? Anataka kupiga cross punch au ni nini hasa ambacho anajaribu kutoka kukifanya Allen Kabungo? Juma Kaizer anaendelea kuenjoy mchezo kwa kuonyesha zile dance.
Yaani Allen naona kama raundi ya 4 na 5 na 6, japokuwa nipiga nikupiga, lakini tofauti na zile raundi ya tatu na ya pili alikuwa ameutawala mchezo. Ujue toka raundi ya 4 ilivyoingia akabadilika kabisa Juma Kaizer.
Ni kweli na kabadilika sana, na kwa kiasi tunaweza kusema kwa lugha rahisi tu kwamba kamsoma udhaifu na ubora wa Allen Kabungo, kwamba huyu sio wa kumwogopa na sio wa kumpeleka zaidi kwenye kona akanidhibiti, la sivyo ataniumiza huyu.
Ya, akabadilika. Ya. Ndio maana kaona ngoja nijiamini na nitembee.
Nitembee.
Ya.
Yes. Haya, raundi hiyo sita, na uhakika unafurahia. Tunakwambia kwamba Azam TV burudani kwa wote. Angalia namna ambavyo Juma Kaizer anaendelea kutupa ngumi zake na Allen Kabungo ni kama anataka kulinda kile ambacho amekipata, lakini hapewi hiyo nafasi, mtu anakuja tu. Haya, haya, Na
Yes, na Juma Laizer kwenye hizi raundi takriban mbili amebadilika sana. Mwanzoni alikuwa anakubali mitego kukaa kwenye kamba, lakini sasa hivi amekuwa muda mwingi anachezea katikati mwa ulingo, kitu ambacho hakimpi fursa Allen Kabungo kumtegea ile mitego yake ambayo alikuwa anatega mwanzoni.
Safi. Weka tuweke.
oh, hizi ndio ngumi, hizi ndio ngumi, watu wamekuja kushuhudia ngumi.
Body punch. Yeah.
Tupa ni tupe. Ukiachia sura kidogo, mimi nacheza nayo, na ni moja kati ya pambano kali, ikiwa ni raundi ya sita hii, dakika hizi za mwishoni mwishoni, mabondia wote wanaonekana bado kuwa imara, mwili wao ukiangalia unaonyesha kwamba bado wana nguvu, gadi ipo juu, mchezo uko vile vile toka wanaanza, kama ni kubadilika ni kimbinu tu ili kuweza kumudu mpinzani wako.
Stop, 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 stop. Box.
Lakini Allen Kabungo pamoja na Juma Kaizer wanatuonyesha mchezo mzuri sana.
Yeah.
Kitu ambacho amekifanya hapo Allen Kabungo pia ni aina nyingine ambayo inaelezwa ukitaka kukwepa au kumkwepa mpinzani wako, unaweza ukaangalia kurudi stance nyuma ili kumwachia nafasi.
Yeah.
Haya, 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 anacheza na jukwaa, anaona kwamba mimi
Stop.
Mwisho wa pambano.
nafanikiwa, nakumbatiana kuonyesha kwamba ilikuwa ni pambano zuri, pambano la kuonyeshana kazi.
Yes. Good sportsmanship ilionyeshwa hapo.
Hakika tumeonyesha burudani ya kutosha.
Lilikuwa ni pambano kati ya Allen Kabungo kwenye red corner na Juma
Ukicheki imekuwa ni burudani ya aina yake kabisa, kuanzia ndani ya ring na mpaka kwenye matelevision wanaenjoy sana. Na hapa yenyewe nimepokea message kutoka kwa mchekeshaji maarufu Tanzania, Uncle Zumu, anasema maboksa, mbona unaufanya mchezo sisi tunauona rahisi, na mimi nitafutie awe Mkude Simba au awe Mkojani. Kwa hiyo wakae wa kutulia, mwezi wa 5 nikicheza nitawapa nafasi.
Yes.
Na matokeo ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa majaji. Jaji namba 1, Jaji Akondo Nasoro, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Jaji namba 2, Jaji Pembe Ndava ametoa pointi 59 kwa 55. Jaji namba 3, Jaji Pendo Njau, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Na kwa mantiki hiyo, mshindi amepatikana kwa majaji wote watatu akitokea kona nyekundu, Allen Kabungo.